Nilikuwa nimemwambia masaa nafika, but nilitoa 5 minutes.
Oh, ulitoa 5 minutes.
Ndiachelewe, yeah, ndiachelewe kidogo ndo tumpigie tuone kama he's faithful.
Oh.
Yeah, something like that.
Watu wanapendana bana. Maisha London.
Lakini anapendaga kuniita Eva Smiley.
Ever smiling. Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, leo tuko Jomo Kenyatta International Airport manze. So kuna dem fulani alikuwa anatoka Dubai, alinipigia simu akasema atafika Kenya masaa fulani manze. So akaniambia nimkujie airport manze. So venye aliniambia hivyo na mimi nikasema mbona nisikuje. So hapo hii masaa ndio alikuwa ameniambia ata drop manze. Na akasema pia boyfriend yake atamkujia. So alikuwa anataka nikuje nimchukue kidogo hapo na boyfriend yake pia akifika tutaona kama tusanitize kidogo, si mnaelewa hiyo maneno ya manze. So pia wewe kama uko hapo nje, uko Saudi Arabia, uko outside Kenya nini, usikose ku reach out manze kuja Kenya kama kuna boyfriend. Unajua ndio tumwangalie kidogo kama ile tamu ulikuwa umemwacha hapa, kuna kama mtu fulani mahali manze. So huyo demu anaitwa Amina manze, na masaa iko karibu kufika yenye anafaa kulandi manze. So wacha tumngoja ngoja kidogo, alafu ndio tuone venye mambo itakuwa manze. Yeah. So Jomo Kenyatta International Airport manze, tunamngoja. Wacha tukakae kidogo tuone kama atakuwa amefika manze, ndio tuende kumchukua. So boyfriend yake mimi simjui, na aliniambia akifika boyfriend yake pia atakuwa karibu kufika tu hivi kidogo, alafu tuone venye mambo itakuwa. So stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video.
A few moments later.
Yeah, so guys manze ni kama amefika, amenitumia map hapa hivi nimeona, hata picha zake niko nazo, namjua venye anakaa. So sijui kama mimi hata ni notice manze, na ameniambia sijui kwa hapa Terminal 1A hapa kwa arrivals manze. So nimeona acha nimwangalie nione kama atakuja, alafu tuone venye mambo itakuwa namna gani bana. Ya manze, sijui kama ni huyo amevaa miwani. Ah, eh. Yeah. Sijui kama ni huyo au ni yeye, juu hata ni kama ameni notice, ameniona. Mambo.
Poa sana sasa.
Nimepandisha tu kukusalimia, sijui kama unanijua.
Yeah, nakujua.
Unanijua?
Hi.
Mambo.
Poa.
Uko fiti?
Kabisa.
Safari imekuaje?
Niko salama sana.
Uko salama?
Kabisa.
Eh.
Yeah.
Dubai kuko aje?
Uko poa?
Eh.
Yeah, a bit cold. Yeah.
Eh. Oh, si tuko poa huku Kenya manze. Na unajua ulikuwa umeniambia nikukujie airport hata kama nimekaa kaa kidogo, sijui mlichelewa kidogo kukuja.
Okay. Yeah, thank you so much. Tulichelewa kidogo but unfortunately after all tumefika.
Eh, eh.
Yeah.
Oh. So unajua venye uliniambia pia nikuje nikukujia, alafu kaniambia boyfriend yako anakuja, so unajua na record.
Yeah.
Sijui kama uko comfortable.
Oh, it's fine, it's fine. I'm comfortable with it.
Uko comfortable? Yo, so ambia mafans wangu jina yako.
Yeah. Okay, hello guys. I'm Mina. Nimetoka Dubai, nimefika. So nimekuwa nikiwatch this guy YouTube. And so nilimuinbox nikamwambia kama anaweza kuja ni pick up. I wanted to sanitize my boyfriend, nijue kama ako faithful. Since nimekuwa huko nje for a very long time. Unajua wanaume. So I wanted to know if he is faithful. Yeah.
Ndio ulikuwa umemwambia kuja saa ngapi? Tuende hivi basi tusimame kwenda huko mbele.
Nilimwambia akuje. I don't know whether he's around or not. Yeah.
Oh, so bado hamja communicate naye ama huko kumwambie kuna kitu nakuja kumfanyia?
No, it was like a surprise. I didn't want him to know that tunataka kumsanitize. So I wanted you to call him at least.
Aha.
Yeah, akuje.
Oh.
Eh, nilikuwa nataka tumpigie tujue if any case ako faithful or not. Yeah.
Oh. Sawa, so kama ako around ama sijui mlioko ulikuwa umwambie masaa unafika?
Yeah, nilikuwa nimemwambia masaa nafika but nilitoa 5 minutes.
Oh, ulitoa 5 minutes.
Ndiachelewe, yeah, ndiachelewe kidogo ndo tumpigie tuone kama he's faithful.
Eh. Eh. Oh.
Yeah, something like that.
Sawa, poa, haina shida.
But I'm very happy that you make it.
Eh, I'm so happy tu manze kukuona.
Yeah.
Unajua tunaonana huko kwa mtandao.
Yeah.
Hata sijui umefanyaje ukaniona ama eh.
I knew. Nimekuwa nikikuona na hiyo nywele sana najua tu huyu ni ule mzee.
Eh.
Yeah.
Haya manze, hiyo ni poa. So tusimame hapa kidogo tupige story kidogo.
Okay.
Sijui kama huyu boyfriend yako utampigia ama tufanyaje?
Yeah. Tunaweza mpigia. Okay, naweza tu mpigia ama naweza kakupea namba yake, maybe umpigie. Tuone. Ndio tujue kama amekuwa faithful.
Or not. Maybe amekuwa akitangaza that he's single. Yeah.
Sawa, lakini by the way, Dubai kuko aje kwanza? Life ya huko na ya hapa nini iko different kidogo?
Dubai, okay, let me just say that it's not that hot. Iko cold. Si kama huku. Yeah. So hata nilikuwa najua huku kuna waka mpaka nimekuja, unaona hata sijavaa sweater. Yeah, huko kuko nice. Yeah, it's just okay.
Huko kuna pesa?
Yeah, I can say imeshinda Kenya kidogo. Then you know, si wasichana tunapenda ile luxurious life, so you know, kwa iko okay. Yeah.
Unapenda starehe kidogo.
Yeah, starehe lazima kidogo.
Sasa na ukiwa huko Dubai ukifanya kazi kuna time ya starehe?
Yeah, kuna time ya starehe tu. Unapata saa zingine you work 3 to 4 hours, hizo hours zingine you just rest. Yeah.
Sawa, hiyo ni poa. So kuna mtu mwingine pia ulikomwambia kuja airport ama ni boyfriend yako peke yake?
Really only my boyfriend, because my friend was supposed to pick me up lakini hajakam. Yeah. But I'm so sure that my boyfriend will come.
Na huyo boyfriend mlipatana aje naye? Ni msee mlikuwa mnakaa naye before uende Dubai ama mlimeet online?
Not really, mse tumekuwa tukikaa na yeye from nitoke hadi nikapata hiyo opportunity for traveling. Nikamwambia I'm traveling to go look for money, I'll come back. Yeah.
So umekuwa pia ukimsupport kidogo?
Yeah.
For sure.
But unajua sasa huko ukienda, unajua sasa boy ukimtumia tu hivyo do. Okay, hata kama ni mtu wako umemtrust, you can't trust him with money. Yeah.
But umekuwa ukimsupport?
Yeah, nimekuwa nikimsupport tu kidogo kidogo, lakini si ile sana because after all is the man. Yeye ndiye anafaa kunisupport zaidi.
Oh, so bado mja officiate vitu zenu muoane, si ndio?
Yeah, bado. So nilikuwa nataka turudi ndo tuone. Lakini kuna do zangu nimekuwa nikiweka mahali, so maybe after nimekuja tukapata everything is fine. Then yeah.
Hiyo ni poa manze. So tutafanya atakuja kwanza ndio tuende na hii mzigo yako tuweke kwa gari alafu tuende, si ndio? So tunangoja boyfriend yako kwanza afike. Na but ni poa pia ungemshtua.
Okay. Naweza tu mpigia. Akuje.
Tusikie ako wapi. So guys, demu ndio huyo manze, na nimemwambia pia wewe kama ni boy ama demu ama mama ama mtu yeyote, kama uko nje ukikuja piga simu kwanza bana, kama umeacha mtu wako hapa Kenya, tuangalie kidogo kama anakuchezea. Yeah. Hebu utamshtua kidogo. Tuone kama ako around.
Acha nimpigie, sidhani kama
Unataka kujua kama anakupenda bana, kwani umtrust?
It's just a matter of sanitizer.
Ama watu siku hizi hawaaminiki.
Nampigia, nampigia, nampigia.
Unampigia? Inaingia?
Yeah, inaingia. Hata ndo ule nimemuona. Kai, ashafika.
Mgani huyo? Oh, ndio ule.
Yeah, ashafika. Ndo ule.
Sasa watu wanapendana bana. Maisha London.
Uko poa? Missed you. How has it been? Wow, I can't believe it. I can't believe it.
Nilikuwa nimekumiss. Guy, aki umevaa smart.
Hapo.
You are so smart.
Thank you.
Umekuwa super sana, guy.
Wow, I can't believe it. Nakaa poa.
Thank you so much. Guy, aki I missed you. Sasa huyu ndo huyo jamaa nilikuwa nakwambia. Yeah, so this is my friend.
Okay.
Nilikuwa nimemwambia kuja ni pick up. So maybe
Tufanye kitu kidogo hapo, tufanye kitu kidogo hapo. Yeah, so tuna record pia, sijui kama uko comfortable.
Bro, I missed this girl. Eh? Huyu manzi nimemuhata sana bro. Eh? Love you so much baby. Thank you.
Sasa unasikiaje bro?
Hey, mnafurahia, mnaweza ona bana hata I'm so emotional. Since aende, unajua the only thing you look forward to ni kupata the love of your life manzi. Huyu dem amenitoa mbali and I can't believe it.
Ai, sawa poa bro. Naona pia umeng'ara vizuri, ulikuwa umeng'ara kuja kukujia.
Hey bro, lazima lazima.
Nilikwambia mtu wangu ni mali safi.
Lazima.
Anajua
Mali safi.
Hey, bro.
Sasa unaweza mwambia nini bro?
Hey, mi naweza mwambia manze, since you went I've been thinking about you every day, the endless calls, messages. My love for you is still there. I've been waiting for you.
And now I'm back. What can you say?
Thank you, baby. I think she's mine.
I think she's mine forever.
Uko sure hakuna mtu mwingine, bro?
Ai, aje sasa.
Eh?
Aje sasa. Eh? Ama babe, kuna mtu mwingine?
Ah, hakuna mtu mwingine.
Eh, sina kuambia.
Sasa wewe ndio huo uko sure hakuna mtu.
Eh?
Na venye nimekuwa.
Aje sasa mi nakuambia kila kitu iko poa. There is nothing. Eh. Eh?
Are you sure?
Ah, aki babe, sasa unaniuliza swali inakaa aje?
Eh?
Unajua ni wewe tu napenda.
Ndio venye nimekuona mpaka hata nimeacha kama sijafunga bag.
Hmm? Thank you. What have you brought for me?
So many things, don't worry. Tukifika, you'll see them.
Eh. Eh.
Bro, umemletea nini?
Thank you. Eh?
Umemletea nini?
Eh, mimi mahaba nakuambia. Mahaba pale nimemtayarishia vizuri. And as you can see, nataka aone his man is still there waiting for you. Hmm? What do you think, baby?
You're so cute.
Eh?
Uko smart sana.
Eh, mkuu, thank you.
Sawa bro. So mimi nimefurahia manze.
Hmm? Aha.
Na what's your name kwanza, bro?
Eh, mi naitwa Justin.
Bro Justin.
Eh, lakini anapendaga kuniita Eva Smiley.
Ever smiling.
Eh, eh, ehe.
Wow bro, I am so happy for you, bro.
Eh, asante sana.
Eh?
Eh, si unaona nilijishindia kitu poa?
Ujishindia kitu poa manze.
Eh, kabisa. Eh.
Ushapeleka kwa wazazi ama bado?
Tunapanga, tunapanga.
Unapanga?
Eh, hiyo maneno tunapanga.
Sasa ndo nimekuja at least 10 case.
Sasa amekuja, maneno tutapanga.
Tuende kwa wazazi tuone kama kila kitu itakuwa sawa.
Eh. Mm.
Ndo hata sasa nikitoka natoka na yeye.
Unatoka naye kabisa.
Tunaenda na yeye sasa, we go start a family over there. Yeah.
Sawa, wow, that's good manze. So bro, from here mnaenda wapi?
Hey, from here nimemtayarishia something good homecoming. So nataka hata bebu wangu aone I'm still thinking of her. Everything is well prepared. I can't wait to start life with you.
Kweli?
Yeah, manze, all I've been thinking about.
Ah.
Hmm?
Sure bro, yeye ndio ulikuwa unangoja peke yake ama kuna wasee wengine?
Ebu Siri, ebu leta simu yako tuone.
Eh? Ai baby, sasa simu. Hmm?
You know I've been away for so long, so leta tu simu tuone.
Aha, Unataka simu? Ah, mi sina shida.
Unaweza leta simu tupee huyu jamaa aone, tuangalie.
Eh, simu iko hapa. Eh. Aha.
Maybe so unajua nimekusurprise.
Aha.
You never knew I was coming. Leo tu ndo nimekwambia I'm traveling.
Thank you, thank you.
So nataka kuona.
Mimi by the way sina shida. If you want to see kama nimekuwa, simu iko sawa.
So hauna shida tukishika simu.
Eh, simu iko.
Unaweza, so uko ready?
So unaweza mpea simu angalie.
Eh, iko iko iko.
Also unaweza nipea?
Eh, kabisa.
Ai.
Kabisa.
Eh bro, najiamini aje? Eh?
Eh, kabisa.
Najiamini aje?
Nimekuambia huyu ndiye mtu wangu.
Ama sweetheart wangu ako too confident, lakini kuna kitu hapa ndani.
Huyu ndiye mtu wangu. Hakuna.
Bro, ama unatupima?
Eh, siwezi mpima. Siwezi mpima.
Sema ukweli.
Eh, ukweli kabisa.
Unajua tuko kwa kamera, so ukidanganya.
Kwani wewe unaficha?
Mi sifichi anything. So unajua ni wewe tunakupenda. Ni wewe tu. Si nikwambia I'll come back for you.
Sure.
Unaona hata venye nimefanya, unaona venye hata nimefanya umekuwa smart.
Ever smile? Naona hata nimeongeza weight kidogo.
Yeye ndiye alikubuyia hii suti, bro.
Eh, hii this was my birthday suit, my birthday gift.
Eh. Eh.
Eh,
Ile kwa siku ya birthday akakubuyia.
akanibuyia.